Sasa tuhamie Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waheshimiwa wabunge, swali linaloulizwa Mheshimiwa Zainab Athumani Katimba.
Asante. Naomba swali langu namba 34 kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa William Tate Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zipo tafiti mbalimbali za kielimu kuhusiana na matumizi ya viboko kama njia ya kurekebisha tabia na mwenendo wa mwanafunzi katika kudhibiti nidhamu shuleni. Hata hivyo, tafiti hizo zimegawanyika katika makundi makubwa matatu ambapo zipo zinazokubaliana, zinazokataa na zenye msimamo wa kati juu ya matumizi ya adhabu ya viboko kwa wanafunzi. Mheshimiwa Spika, utafiti uliofanywa na Hamza Bakari na Mpoto Tanzania mwaka 2018 unakubaliana na matumizi ya adhabu ya viboko kama njia ya kudumisha nidhamu na hatimaye kuongeza ushiriki wa wanafunzi katika ujifunzaji. Hata hivyo, tafiti zilizofanywa na Maria Joseph Oganda na Krill Pelis mwaka 2015 Ethiopia, India, Peru na Vietnam na Josephine Inovakati 2014 uliofanyika Tanzania zinasema adhabu ya viboko haina tija na husababisha madhara ya kisaikolojia na kimwili kwa wanafunzi. Aidha, tafiti zilizofanywa na Lomasonto Dlamini na wenzake 2019 Swaziland na Yusuf Maulidi Kambunga na wenzake 2018 Tanzania zinasema adhabu ya viboko inaweza kutumika pamoja na njia nyingine ili kudhibiti nidhamu kwa wanafunzi kwa lengo la kuongeza kiwango cha ufaulu shuleni. Mheshimiwa Spika, katika shule zetu adhabu ya viboko hutumika pale mwanafunzi anapofanya vitendo vya utovu wa nidhamu uliokithiri na hutolewa kwa utaratibu maalum. Kanuni ya 3 kanuni ndogo ya kwanza ya sheria ya elimu sura 353 marejeo ya mwaka 2002 inasema kuwa adhabu ya viboko shuleni itatolewa iwapo patatokea utovu mkubwa wa nidhamu au kosa kubwa litakalofanywa ndani au nje ya shule ambalo litaishushia shule heshima. Aidha, waraka wa elimu namba 24 mwaka 2002 unaelekeza kuwa adhabu ya viboko itatolewa na mwalimu mkuu au walioteuliwa kwa kuzingatia ukubwa wa kosa, jinsia, afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Hivyo, serikali itaendelea kusisitiza matumizi sahihi ya adhabu kwa wanafunzi ili kuleta tija katika ufundishaji na ujifunzaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna mahali bila viboko mambo hayaendi, kama kule Unyamwezini na Usukumani kule bila tutandika kiboko. Mheshimiwa Zainab Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nianze kwa kupongeza maamuzi ya serikali ya kutoa elimu bure kwa shule za msingi na shule za sekondari, na sisi wote ni mashahidi kwa namna gani maamuzi haya yameweza kuleta tija kwa taifa letu. Aidha, nina maswali mawili ya nyongeza. Kumekuwa na matukio ya adhabu za kuchapa wanafunzi zilizopitiliza mashuleni ambazo zimesababisha madhara makubwa ya kisaikolojia na kwa wakati mwingine zimesababisha vifo vya wanafunzi. Na japokuwa kuna mwongozo wa namna gani adhabu hizi za kuchapa,
Mheshimiwa Zainabu, swali.
Okay. Japokuwa kumekuwa na mwongozo wa namna ya kutumia adhabu hii ya kuchapa wanafunzi mashuleni, lakini mwongozo huu umekuwa hauzingatiwi. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na masuala haya ya adhabu mashuleni? Lakini swali la pili, je, wenzetu ambao wamefanyikiwa katika sekta ya elimu walifanyikiwa kwa sababu ya kuwapo kwa adhabu hizi za kuchapa wanafunzi mashuleni au walifanyikiwa kwa sababu ya kuwekeza katika mifumo, mitaala pamoja na miundombinu ya ufundishaji?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, Naibu Waziri Elimu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab Katimba kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba utekelezaji wa kanuni Na waraka unaohusiana na viboko bado haujafuatwa kikamilifu. Kwa maana naomba nitumie nafasi hii kuwataka viongozi wote wanaosimamia elimu pamoja na walimu kuhakikisha kwamba wanafuata waraka ule namba 24 wa mwaka 2002, lakini vile vile kanuni ile inayofahamika kwamba the Corporal Punishment Regulations wa 2002. Ifahamike kwamba kwa wale walimu ambao hawatafuata waraka na kanuni hiyo, wanakuwa wanafanya kosa na wanaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria inaitwa The Teacher Services Act ya mwaka 1989 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Kwa hiyo nawataka wote wafuate taratibu hizo. Lakini kuhusiana na swali lake la pili kwamba wenzetu wamefanikiwa vipi kuboresha elimu bila kutumia adhabu ya viboko, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge wengine kwamba viboko havitumiki Tanzania pekee. Hata Marekani huko ambako ndio tunafikiri ndio wameendelea sana, majimbo 19 kati ya majimbo 50 ya Marekani mpaka leo hii yanatumia viboko. Lakini naomba vile nimwambie kwamba serikali haitumii tu viboko kama njia ya kuboresha elimu. Kuna mengine mengi tunafanya, tunaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia. Viboko ni sehemu ndogo tu, na tena tunatumia kidogo sana. Kwa hiyo asije akafikiri kwamba sisi tunatumia viboko tu. Na kwenye hilo la viboko hatupo peke yetu duniani. Tunafahamu mtindo wote wa kufundisha lazima uhusishe adhabu na zawadi, punishment and rewards.
Bila viboko Mheshimiwa Msukuma asingemaliza darasa la 7. Bila viboko Mheshimiwa Chegeni tusingekuwa naye hapa. Mheshimiwa Najma, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa vile tafiti zimeonyesha moja kwa moja kwamba zinakinzana, kuna zinazokubali na zinazokataa na kuonyesha sababu zake. Sasa je, kwa nini serikali haijikiti zaidi katika kutafuta adhabu mbadala yenye tija zaidi na kuliacha suala la viboko mikononi mwa wazazi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Najma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama wewe mwenyewe ulivyosema, swala la viboko ni swala vile vile la mila. Hata sisi serikali tukisema leo hatutaruhusu viboko, na hakika wazazi wengi wataendelea kuwachapa wanafunzi. Na hapa bungeni na hakika Mheshimiwa Spika, tukiwauliza wazazi walioko huko kwamba ni wangapi wanachapa viboko, inawezekana wote tukakuta wanafanya hivyo. Sasa serikali kama nilivyosema, kwa sababu adhabu inayotumika mashuleni sio viboko peke yake. Hata hivyo, kama nilivyosema, tutaendelea kutumia viboko kwa njia ambayo haina madhara. Tukifuata ule waraka, kwa kweli shida adhabu ya viboko wala hata isingetolewa kwa kiasi kikubwa.
Naona hili swala la viboko muhimu sana eh? Hata mimi niliwahi kuchapa mtu kiboko. Mheshimiwa Mlinga na Mheshimiwa Dr. Sware mtakuwa wa mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana na wewe kuwa ni viboko, bila viboko wanafunzi hawawezi wakaenda. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isitoe aina ya mfano wa kiboko ambacho kinatakiwa kitumike kuchapia wanafunzi? Tumeshuhudia walimu wakikata kuni kwa ajili ya kwenda kuwachapia wanafunzi. Kwa hiyo watoe kiboko cha mfano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba kiboko hicho cha mfano siku hiyo profesa akileta hapa bungeni tukione. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kuhusu ni aina gani ya kiboko kinaruhusiwa, kanuni ile ya mwaka 2002, the Corporal Punishment Regulations, inasema kwamba fimbo au kiboko kinachotumika ni kile ambacho kiko flexible, yani hakijakakamaa, ndio kinasema hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni fimbo yoyote unaweza ukachukua ukamchapa nayo mtoto. Unaona? Kwa hiyo tayari sheria imeeleza kwamba ni kiboko cha aina gani, ni kiboko ambacho ni kilaini hakijakakamaa.
Mheshimiwa Dr. Swale tafadhali.
Kama cha Spika.
Nashukuru kwa nafasi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni ianze kujitathmini kwa upya aina za adhabu zinazotolewa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu adhabu hizi mara nyingi huwa zinadhalilisha na zinaleta madhara ya kisaikolojia na katika mwili? Sasa ni bora serikali itathmini kwa upya hizi adhabu, hata kama ni kiboko kinatolewa sehemu gani. Unakuta adhabu mtoto anaambiwa azomewe mbele ya darasa, achapwe mbele ya darasa, tayari unamuaffect saikolojia na mwili wake. Kwa hiyo tuangalie, tutathmini hizi adhabu ni katika kujenga na sio kumbomoa yule mwanafunzi. Mheshimiwa Spika, kuna umuhimu wa kujitathmini hizi adhabu tunazowapa wanafunzi. Asante.
Profesa Ndalichako sasa, zamu yako sasa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niongelee hili swala. Kwanza niseme kwamba swala la utoaji wa viboko sio lengo lake ni kuongeza ufaulu. Adhabu inakuwa inarekebisha nidhamu au dosari ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tutofautishe haya mambo ya kurekebisha nidhamu na swala la ufaulu. Kwa hiyo swala la adhabu linatolewa pale mtu anapoenda kinyume na taratibu. Na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwahimiza wanafunzi wote nchini kufanya utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu watakapotii sheria kutakuwa na sababu ya wao kupewa adhabu. Lakini pale ambapo inakuwa ni lazima mwanafunzi apewe adhabu kwa sababu hajatii sheria zilizowekwa, ni muhimu sana kwa walimu kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu ambazo zimewekwa, na mwalimu yoyote ambaye anakwenda kinyume na zile taratibu za kuadhibu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.